Wa klabu ya wapinga rushwa ya shule ya sekondari Chifu Merere kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakim Mnzava tarehe 26 Agosti 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Eliakim Mnzava, wakimbiza mwenge wenzako, viongozi mbalimbali, walimu, wanafunzi wenzetu na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tunayo furaha kukualika leo hii katika uzinduzi wa klabu yetu ya wapinga rushwa ya shule ya sekondari Chifu Merere. Historia ya klabu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, klabu hii ya wapinga rushwa imeanzishwa rasmi mwezi Julai 2024 na ina wanachama 62. Kati yao wasichana ni 44 na wavulana 18. Klabu yetu ya wapinga rushwa ina majukumu mengi kama vile kutoa elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa kupitia sanaa mbalimbali kama vile nyimbo, mashairi, ngonjera, maigizo na uchoraji. Pia kuchukua hatua ya kujifunza na kupata ufahamu zaidi wa haki na wajibu wetu kama raia wa nchi hii katika mapambano dhidi ya rushwa. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kufika wilayani kwetu na Mungu awabariki na kuwalinda mpaka mwisho hata baada ya kuhitimisha mbio hizi. Aidha, tunaomba sasa usikilize wimbo wetu tuliouandaa na kukabidhi hati na printed sublimation Kristo ya uzinduzi wa klabu yetu. Kwa pamoja tunasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Rushwa ni kitu kibaya sana katika maisha yetu, hukwamisha maendeleo na uchumi kudidimiza. Rushwa ni kitu kibaya sana katika maisha yetu, hukwamisha maendeleo na uchumi kudidimiza.
Wapinga rushwa,
Wapinga rushwa, klabu yetu imarishwe.
wanachama,
Wanachama tuongoze mapambano.
wapinga rushwa,
Wapinga rushwa, klabu yetu imarishwe.
wanachama,
Wanachama tuongoze mapambano.
wapinga rushwa,
Wapinga rushwa, klabu yetu imarishwe.
wanachama.
Wanachama tuongoze mapambano.
Pongeze sana watoto wazuri kwa kubuni jambo zuri la kuanzisha klabu ya kupinga rushwa. Mmefanya jambo zuri, ni jambo la kizalendo, na kwa kweli niwapongeze sana walimu na walezi wa watoto hawa kwa kubuni jambo hili kubwa. Hongereni sana, ninawashukuru sana, asanteni kwa nafasi. Chiwale oye! Chifu Merere Sekondari oye! Nawashukuru sana, asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Wasikia watoto kwanza wamesoma taarifa yao vizuri kabisa, na kiongozi wao ameisoma kwa ujasiri, tena kwa weledi mkubwa kabisa, hata hajakwamakwama. Yani mambo yake yanaonekana yatakuwa mazuri hata lakini hata wenzake pia inaonekana watakuwa wako vizuri. Kama huyo ndio kiongozi aliyesoma, na wenzao watakuwa wako vizuri sana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ilivyo dhamira ya serikali, uanzishwaji wa klabu hizi za wapinga rushwa mashuleni ni katika dhana ya kuendelea kuwatengeneza vijana hawa wadogo wawe wazalendo wanaopenda haki, lakini pia wawe waadilifu, waaminifu kwa taifa lao, lakini hata kwa wenzao, lakini hata kwa jamii kwa ujumla wake. Imani ya serikali ni kwamba wakitoka hapa vijana hawa wataingia kwenye utumishi. Inaweza ikawa ni utumishi wa umma au wa sekta binafsi, lakini pia ni dhahiri miongoni mwao wamo viongozi, si ndio? Ambao viongozi hao wataingia katika ngazi mbalimbali za mamlaka ndani ya taifa letu wakiwa wanafanya maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini pia wakifahamu haki, lakini pia uadilifu na uaminifu, basi watakuwa wakitoa maamuzi hayo kwa kuzingatia maslahi mapana sana ya taifa letu na bila kuzingatia maslahi yao binafsi, bila kujitanguliza wao, wakilitanguliza taifa letu kwanza na umma kwanza kuliko wao wenyewe. Kwa hiyo wanapoendelea kusoma masomo yao, lilipoingizwa na hili somo la kujifunza masuala ya kuzuia, kupambana na rushwa, Watakuwa wanatoka hapa wakiwa watu wazuri sana kwa taifa hili. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo wadogo zetu, mmechagua fungu zuri na fungu jema sana kujiunga na klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Hongereni sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yani sisi tunatamani kama ikiwezekana shule nzima iwe klabu ya wapinga rushwa. Yaani klabu iwe kubwa zaidi kwa sababu madhara yake rushwa ni makubwa na yanagusa jamii pana. Lakini pia tukiendelea kuipanda mbegu hii kwa vijana wote kwenye shule nzima, kwa hiyo utatoka na kizazi ambacho kitakuwa ni kizuri, watumishi ambao watakuwa wazuri, wakitoka wakienda kule kwenye umma ni chachu kubwa sana ambayo italeta mabadiliko ndani ya taifa letu.